Niombe tu tupate taratibu ambazo tumeambiwa kwamba tuvune mahindi yetu na nini mihogo yetu pamoja na viazi vyetu, ila tupande mahindi ya muda mfupi. Mimi niombe sana kwa hilo, itakuwa imependeza zaidi. Pamoja na wafugaji ambao mko kule, niombe sasa miti inaanza kupandwa mazingira hayo, ni afadhali mkaheshimu mazingira ambayo miti inapandwa ya serikali. Sije ukaingia usiku ukalisha mpaka na miti ikateketea, alafu mwenye shamba alafu akaja akaleta kesi kwamba kuna ng'ombe fulani ziliingia zikaharibu na miti ya serikali. Hizo kesi usingelipenda kuzipata. Heri kutii kuliko kwenda kwa kukamatwa. Ni jambo la msingi sana.
Tumeupokea, lakini ukilinganisha na changamoto zilizopo ndani ya kata hii ya Lwamgasa na kijiji cha Lwamgasa, kwanza idadi ya watu imeongezeka. Kipindi cha nyuma watu walikuwa kwenye 35,000 na sasa hivi na 72,000 kulingana na sensa ya mwaka jana iliyofanyika. Lakini ukiangalia eneo la Lwamgasa limezungukwa na uchimbaji madini. Kuna makampuni mbalimbali yamewekeza ndani ya hili eneo. Angalau eneo baadhi lingekatwa kwa ajili ya matumizi ya kilimo kulingana na ongezeko.
Huu msitu wa hifadhi wa Lwamgasa ni msitu wenye hekta 28,180, lakini karibia asilimia 50 ya msitu huo, zaidi ya asilimia 50 imeshaharibiwa kwa shughuli za kilimo, makazi, ufugaji. Kwa hiyo serikali kupitia hilo ikaona ni bora, ili kutopoteza hili eneo, ni bora kuanzisha shamba la miti ambalo litaitwa shamba la miti la Lwamgasa, na hilo shamba kwa awamu ya kwanza litaanza na hekta 10,000 ambalo litaanzia katika kijiji cha Lwamgasa kwenda mbele mpaka kuzikuta hizo hekta 10,000. Na madhumuni ya kuanzisha shamba hilo ilikuwa kwanza kurejesha ule uoto ulioharibiwa wa msitu, na pili kwa ajili ya upatikanaji wa rasilimali za misitu kwa jamii inayozunguka eneo hili kama matimba, kwa sababu hii ni sehemu kubwa ya wachimbaji, kupata nguzo, kupata mbao kwa ajili ya ujenzi na kadhalika.
Miaka yote toka mwaka 95 lilitengwa rasmi kuwa ni eneo la hifadhi, yani kwa maana ya wakapewa TFS kulilinda. Lakini kadri siku zilizokuwa zikiendelea na ongezeko la watu kama walivyosema hapa Lwamgasa watu ni wengi, watu wamelazimika kuwa wanaingia kwa wiziwizi kwenda kufanya shughuli za kilimo, lakini na wengine walikuwa washaanza na kuweka na makazi. Kwa hiyo katika mpango wa serikali Mheshimiwa Rais aliounda wa mawaziri wanane kuja kupita kutembelea na kupata kero mbalimbali na kuona ni maeneo gani ambayo wanaweza wananchi wakapewa. Eneo hili pia liliombwa na wananchi wa eneo hili, lakini na serikali ya wilaya tuliliomba kwamba ikiwezekana katika maeneo ambayo yataachiwa wananchi wakaishi na kulima pamoja na kufuga liwepo na eneo la Lwamgasa. Lakini majibu yaliyotoka kutoka serikalini ni kwamba eneo hili bado halikuruhusiwa kuingia wananchi kufanya kilimo na wala kufanya ufugaji na wala kuishi. Kwa hiyo kama ndivyo hivyo, TFS sasa wataendelea kulimiliki. Na kama wataendelea kulimiliki, wamekuja na mpango kabambe ambao ni wa kuja kupanda miti. Lakini miti itakayopandwa katika eneo hili itakuwa ni miti ambayo ni miti rafiki, ambayo itachukua miaka 4 5, ambayo inaweza ikafikia hata hatua ya kuwasaidia watu wa eneo hili kiuchumi, ukizingatia kwamba eneo hili lina wachimbaji wengi.